Leo. Haleluya. Reka pasara barabara masu. Reka pasara masu.
Sijui
Haleluya, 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 haleluya. Pachukua nafasi yako asubuhi ya leo, tukashangilie Bwana Yesu kwa shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, haleluya Bwana. Asante wanakwaya, piga wanakwaya makofi ya ushindi wanapochukua nafasi yao, watie nguvu, wamerauka asubuhi na mapema. Hii ilikuwa ya ushindi mkuu na Bwana anapeleka mbali. Asante, asante, asante Bwana, Bwana abariki sana. Salimia watu watatu wakaribu katika ibada ya as God comes on the stage. Pigeni makofi watoto wetu. Pigeni makofi, acheni Biblia, pigeni makofi ya heshima. Pigeni makofi, makofi watoto wetu wanapokuja.
Oh Jesus. Tuinue mikono yetu tuelekezea watoto. Funga macho, tunaombea watoto. Tunafunga macho. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa baraka ya watoto Bwana. Naombea kwa jina la Yesu Kristo kwamba watakuwa wakuu kwa hii dunia. Naombea Bwana watalindwa na wewe. Shetani hataona mmoja mchana na usiku Bwana, wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni. Naomba kwamba Bwana atakuwa amehifadhika. Hakuna mmoja atakosa kufika kwa hatima yake. Hakuna mmoja atakuwa mdhaifu. Na watangaza kuwa ni wa kwanza wala si wa mwisho, ni kichwa wala si mkia. Kwa yote wafanyalo Bwana wataleta ufanisi, wataleta furaha kwa wazazi wao. Hakuna mshale wa shetani utaona mmoja wao. Hakuna mipango miovu ambayo itafanyika kwa maisha yao. Na wanenea baraka ya Bwana kwa maisha yao. Wakitembea popote, acha malaika wa Bwana akawahifadhi na kushukuru na kuinua na kuhimidi. Hawatakosa, hawatajua umasikini. Na kubariki Bwana, nikiomba ukabariki wazazi wao na ukawatende wema, na jina lako likatukuke milele. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sema amen. Amen. Nyinyi ni wa nguvu sana, sema amen. Sema mimi ni wa nguvu sana. Ni watoto naongelesha, sema mimi ni wa nguvu sana. Hebu niangalie, niangalie, fanya hivi, sema mimi ni wa nguvu sana. Uamini wewe ni wa nguvu sana, sababu hata umerauka asubuhi ukashinda hali ya anga, kwa hivyo unaenda mbali. Amen. Ni sababu umefanya hivyo, utabarikiwa sababu umekuja. We ni shujaa, si ni sawa? Na sema mimi ni shujaa. Mbona muongei ama mmerauka hamjakunywa chai? Usijali, tutamaliza sasa hivi. Sema mimi ni shujaa. Hebu sema nisikie. Nitawashindaje sauti nikiwa peke yangu? One, two, go. Hapa katikati, one, two, go. Mimi ni shujaa. Amen. Wewe ni shujaa, usiogope sababu wewe ni shujaa na uko mahali pa sawa. So, hebu niulize ni shujaa yupi amebeba Biblia leo? Umebeba Biblia. Wow, great. Na ni yupi amebeba Biblia, amebeba kalamu na kitabu na Biblia zote tatu? Good. Good.
Kila mara ukisahau vyovyote vile, usisahau kalamu na kitabu, sababu wewe ni mwanafunzi. Si ni sawa? Mwanafunzi bora ama mzuri huwa anabeba kalamu na kitabu wakati wowote. Si ni sawa? Hata kama huendi shule unabeba tu, watu wajuange wewe ni msomi. Si ni sawa? Hiyo ni vizuri sana. Unabeba kalamu hata kama una kitabu uko na kalamu. Lakini kama unakuja kanisani unabeba kalamu na kitabu na Biblia. Kama una Biblia unabeba kalamu na mahali pa kuandikia. Si ni sawa? Na najua Bwana atatubariki. Na ni nani amebeba hizo mbili? At least uko na mbili, kalamu na kitabu. Wow, great. Kwa hivyo tutaenda tutulie, tuandike, usikize kila Mungu anaweka ndani yako, kila umesikia point unaandika. Naye Bwana atatubariki. Hakuna kurandaranda, ni kutulia. Tunaweza tukarudi. Asante, tunaweza tukarudi tuketi. Amen. Pigia makofi Mungu.
Lord, we lift up your name. Lord, we lift up your name. With us full of praise, with us full of praise, be exalted, O Lord.
Fungua kinywa chako, mwabudu Bwana. Mwambie Bwana asante kwa asubuhi ya leo. Shukuru Bwana, fungua moyo wako, mwambie umekuja anene na wewe. Baba, nakupa sifa na utukufu, wewe uliye mwema, uliye mkuu, uliye wa ajabu, utukuke milele, mfalme mkuu. Asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Naomba ukanene na moyo wangu, naomba ukanene nasi, naomba ukanguze Bwana, ukatende wema kwa utukufu wa jina lako. Neno lako likaja na uwezo wa kubadilisha, wa kuinua hata wale ambao wako mahali pa chini. Acha uwezo wa kuinuka wajilie kwa njia ya ukuu. Wewe ni mkuu na wewe ni wa thamani. We give you glory, we give you honor, we praise your holy name. I pray, King of glory, that every service shall be great. I pray that, Lord, every part shall be empowered of you today. I pray, King of glory, that you shall do what no man can do, even so much beyond our expectation, beyond what we can pray and ask. In the mighty name of Jesus, I thank you and I bless your holy name. We decree the Lordship of Christ Jesus all over this region, all over this sanctuary. The glory of God fill this sanctuary in the name of Jesus. Powers of darkness, they shall weaken, and principalities, powers, rulers of darkness stand to wrestle. In the mighty name of Jesus, we take our position on dominion. We declare no power shall stand. We declare no scheme of the enemy shall materialize, oh God. I pray your perfect will shall stand. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for those beyond the way, none will be eaten. Every service shall be great. In the mighty name of Jesus, let the sick be healed. Even Lord, as we minister, we will minister to us with your word. Let souls be lifted. Let chains break. In the mighty name of Jesus, I thank you and I give you glory. We praise your holy name. We magnify your holy name. Oh, Shaka Bediandos, Yozoka Palita Todia, Yozoka Pandia na Zoka Lata, Yozoko Pombia Mazetelele, Yozoko Pombia Mandosa Lala. Yeah, come on, somebody pray this way. Something is happening. Yes, so Kalanida Dosa Yalala. Yozoka Pombia Maduda Deda. Yozoko Pombia Madelele. Yezeke Petalotala. Yazoko Pombia Madelele. Yezeke Patia Natala. Yazoko Pombia.
Mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Baba.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, tukishiki neno lako, nena nasi, bariki kila mmoja wetu na jina lako likatukuke milele. Nipe urahisi Bwana na wepesi wa kuyanena mausia yako. Unitumie kama chombo chako na utukufu wote ukakurudie. Tukuka kwa maana mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Naweza ukaongezea shangwe na vigelegele ya furaha. Najua kama uko hapa kuna mahali unaenda. Nasema kama uko mahali hapa asubuhi ya leo, kuna mahali Bwana anakupeleka na ni mahali pazuri. Kuna upeo mpya Bwana anakupeleka. Sema amen. Na uko mahali pasawa na Bwana amekuhesabu miongoni mwa wale ambao wanainua. Amen. Kwa hivyo ningependa tushangilie Bwana mara tena na ufunuo na shangwe na vigelegele. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen, amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Hawa ni mashujaa wanaenda mbali. Wanaenda mbali, waongezee kabisa. Amen, amen. Asante. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu wewe ni shujaa. Unaenda mbali utazuilika. Msalimie kwa niaba yangu, mwambie wewe ni shujaa na unaenda mbali utazuilika. Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen and amen. Asante. Tutaishi kushukuru Bwana kwa sababu ya baraka wazazi. Amen. Ehe, we can make our confession. 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God and God
Is able to make all grace abound towards me,
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Yes, yes. Amen. Sasa ningependa kabla hatujaketi uangalie kama kuna kiti kiko mbele yako. Kama kuna kiti kiko mbele yako, hata hizi ziko mbele, hizi zote nataka zikaliwe hizi zote. Amen. So kama kuna kiti kiko mbele yako, ni wewe nataka ukikalie. Amen. Amen. Kama kuna kiti kiko mbele, usiketi nyuma. Naomba tu. Nataka kama. Amen. Hata hizi za mbele, hizi si ni viti hizi. Hizo ni viti. Taka zikaliwe zote. Amen. Asante, we thank God. Asante kwa kuketi vizuri. Bwana atubariki. Hii ni service kubwa sana. Na in three before miezi mitatu isha kutakuwa kumejaa kabisa. Na mimi nitaona na macho yangu na wewe pia utaona na macho yako ikitimia. Amen. Hallelujah. The book of Luke chapter 2. Luke chapter 2. Luka Mtakatifu sura ya pili. Nipunguzie sauti kidogo tu isitatize watu. Amen. Asante. Luke chapter 2 verse 25. Verse 25. And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon. And the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel. And the Holy Spirit was upon him. And it was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see death before he had seen the Lord's Christ. Wow. And he came by the Spirit unto the temple. And when the parents brought him the child Jesus to do for him after the custom of the law, then took he Him up in his arm, blessed God and said, Behold, Lord, now lettest thou thy servant part in peace according to thy word, for mine eyes have seen thy salvation. Patie Judges chapter 6. Judges chapter 6, Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Mstari wa kwanza. Fika pale tutaweza soma sisi wote, want to go.
Light of the Lord.
Verse 2,
And the hand of Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains, and caves and the swamps.
verse 3,
When Israel
verse 7. Verse 12. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, The Lord, thou. Tupatie translation ambayo ni rahisi, NKJV. Verse 16. And the Lord, and you shall defeat the Midianites. Next verse. Then he said to him, If now I have found favor. Verse 25. Napenda turudi nyuma kidogo, verse 13 na 14. Na kitu nataka kucapture hapo. 13, go. Then the Lord said, Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa nianze kwa kukumbusha kwamba nafikiri hii ni wiki ya tatu tulikuwa tumeongea aligning ourselves for restoration, ama kujiweka sawasawa kwa sababu ya urejesho, sababu mambo yote ambayo yanatendeka watu hujitayarisha ili waweze kupokea. Sikujua kama itaendelea hivi, lakini kila wakati nikiomba Mungu ananisukuma upande huo, na kile Mungu anasema ndicho kinamaanisha zaidi, si ni kweli? Na sababu inamaanisha kwamba Bwana anamaanisha kile ambacho anasema, na ni sisi Mungu atusaidie na tujitahidi tuweze kupata exactly kile ambacho anahitaji tujue. Na ningependa tuanze kwa kujikumbusha, wakati tulisema urejesho, tulisema ni Bwana kuangalia mahali unafaa kuwa, na kwa rehema zake anakusaidia unafika pale hata kama unakaa hauna uwezo. Sema amen.
Jua nikwambie story ya mzee mmoja ambaye nilikutana naye tukaongea, akaniambia vile alipata kazi akiwa ana qualifications, akiwa hafai, sababu alisaidiwa na rehema, akasukumwa na mtu ambaye alimuonea kibali akiwa hamjui. Amen. Haleluya.
Amen.
Acha nielezee. Aliniambia wakati anapata kazi alikuwa anaenda tu zake na akapitia mahali kwa baa, na akikunywa akapatana na watu ambao walikuwa wanafanya recruitment many years ago. Wakamwambia kesho tutakuwa na recruitment ya wanajeshi, njoo. Akasema mimi sitaki kazi. Akaambiwa njoo, kuna nyama utakula. Akasema hiyo naweza kuja. Na alipokuja akapata watu wako foleni, aliamka kuchelewa. Ule mzee akamsukuma akamwambia ingia, fuata. Ana mbio, anakimbia ndio mwisho, hata amelemewa, lakini akamsukuma tu, na hivyo hivyo akawa wa mwisho, na akamchukua hivyo hivyo akiwa hafai, na akafanya kazi mpaka akaretire. Nini ambayo ilimsaidia? Rehema. Amen. Hivyo ndio nasema wakati tunasema rehema zinakuinua, ama Mungu kupitia kwa rehema zake ndio anakuletea urejesho. Anaona maisha yako vile alikumba itafanyika, na anakusaidia, anakuondoa ukiwa hata ukijiangalia una hizo qualification, na anakuingiza mahali pa sawa. Na kwa hivyo kama hiyo ndio urejesho tunaongea, tulisema kuna mambo kadhaa ambayo tunafaa kujua ama kuobserve ili tuweze kupata ule urejesho. Tunaweza tukakumbuka ya kwanza ilikuwa gani? Prayer, maombi. Tukasema maombi ni muhimu sana, ni ufunguo, na ikiwezekana inaongezewa na kufunga pia, si ni kweli? Na tukasema mahali pa kuomba hapa, njia moja ni morning glory, ni kwa ibada zetu zote, na ile ambayo ni nanga kabisa, morning glory na kwa kesha. Amen. Sababu kwa kesha ndio tunakuwa na muda mwingi wa kuomba. Morning glory ndio maombi ambayo haina haujaprogramiwa, ni wewe na Bwana. Ehe. Number 2. Nini? Rising up, kuinuka baada ya kuomba unachukua hatua. Number 3, kutii sauti ya the prophetic voice. Number 4, diligence. Naongelea la Sunday but one. Being led by the Spirit, kuongozwa na Roho wa Bwana. Amen. Then za hii wiki sasa, diligence, tunaanza na hiyo. Bidii, si kufanya tu mara tatu. Mungu anakuambia ungefanya tano, si ni kweli? Ehe, ingine the apostolic cover ama the special covering. Ehe, ingine si uangalie, najua uliandika, angalia, si exam, ni kujikumbusha, tunajikumbusha. The desire, being restless, kutamani, kuwa na contrite spirit, moyo ambao ni wa kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana, na kuwa na moyo that unusual desire, growing restless. Another sacrifice. Kutolea Bwana ama moyo wa kutoa. Amen. Knowledge ni mpaka ukuwe na ufahamu, ndio hayo mambo yote uone ikitimia, ujue kwamba inafaa itimie na uyafahamu na utamani. Anchor ni kile chombo ambacho kiko na thirst, ama ule mtu ambaye hayuko full, ambaye ako na kitu ya kupokea anaweza pokea, lakini ile chombo ambacho hakina anchor and thirst tayari kimejaa, ni si hakiwezi kapokea sababu imejaa tayari. Amen. Na leo ningependa tuendelee pale ambapo kuendelea kuangalia zaidi ni nini haswa Bwana anatufundisha ama tunafaa tufanyeje, na tutakuwa tunaangalia watu hapa, the case ya wale ambao Mungu aliwaletea urejesho. Na ningependa kabla hatujaangalia historia ya Gideoni tuangalie Luke chapter 2.
Kwamba Mungu anatuonyesha kwamba ahadi zake, maandiko yanasema ni ndio na amina, na kile amesema lazima kitatimia, hakina budi kutimia. Maandiko yanatuonyesha kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simeoni, alikuwa amefunuliwa na Bwana kwamba hautakufa mpaka uone ukombozi ama wokovu wa Israeli. Na maandiko inasema but Mungu alikuwa amefunulia kupitia kwa Roho Mtakatifu, hiyo ilikuja kutimia. Amen. Hiyo ni kusema Mungu kile ambacho anasema na wale ambao wanangojea kwa bidii. Napenda vile basi inasema, basi 7 inasema kwamba Mungu alikuwa amefunulia na walikuwa wanangojea. Alikuwa na baada ya kufunuliwa alipata ufahamu na akawa anangojea, na akangojea akiwa anajua mpaka ahadi za Bwana zitimie, na mpaka ikatimia. Andiko inasema akiongozwa Roho Mtakatifu alipoingia akafika, alipokuja Yesu akamtambua na akamchukua na akambariki akisema, Bwana, macho yangu ama Bwana, you let your servant depart in peace according to your word, sawasawa na neno lako. Napenda hii. Lord, now you can let your servant depart in peace, kwamba Bwana sasa zaniache niende kwa amani, kwa maana akulingana na neno lako. Sikia, kile Bwana amenena kwa maisha yako kitatimia. Next verse. Kwa maana nimeona, ayayayaya, kwa maana macho yangu yameona wokovu. Nimekuja kusema macho yako yataona neno la Bwana likitimia kwa maisha yako. Macho yako yataona urejesho kwa maisha yako vile tumeisema. Macho yako yataona wokovu wa Bwana kwa njia zote. Akasema, Bwana, nimeridhika, sasa niache niende kwa amani. Si yule ambaye anasema Bwana ang'ang'ani, anamwambia Bwana, na nimetimiza kile ambacho ulitaka kitimie, na sasa unaweza ukaniacha niende kwa amani. Baada ya kuona kile ambacho Bwana alikuwa amemwambia hautakufa mpaka kifanyike, kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia kwamba, lakini nini maandiko yanatuambia alingojea kwa hekalu, alingojea kwa bidii neno la Bwana mpaka litimie. Mpendwa, nimekuja kukuambia kile Bwana amesema lazima kitatimia. Kile unahitaji ni kungojea kwa bidii. Huyu alikuwa amezeeka, lakini alikuwa anajua jambo moja, hata kama mambo haijafanyika lazima itafanyika, na aligojea, aligojea, he waited. Ukisoma hapo next, sitaki kudig deeper, lakini tutadig deeper tukiendelea. Utapata mama mwingine, maandiko yanasema alikuwa 84 years na bado yeye pia alikuwa anangojea mpaka akaona Bwana anatimiza. Na mimi kuja kuambia kwamba kile Bwana amesema macho yako yatakiona, macho yako yataona urejesho kwa maisha yako. Na angalia hapa, maandiko inatuambia hivi, mtu mmoja ama Judges chapter 6, Israeli waliasi ama walifanya ule ambao ulikuwa ni ovu mbele za Bwana, na kwa sababu ya hiyo Mungu akawapeana kwa mikononi mwa Wamidiani, na wale Wamidiani mkono wao ulikuwa mzito juu ya Waisraeli mpaka wakahama kwa manyumba yao, wakawa kujificha kwa milima, kwa mapango na kwa ngome, wakajitengezea makao ambayo si ile halali, maficho. Verse 3 andiko inasema and so it was when the Israel, wakati walikuwa wamepanda, wakati wamepanda, sikia mpendwa, kila majira ya kupanda tuliona na wewe hayatakoma Genesis. Na hao wapendwa walikuwa wanajua wanapanda, na wakipanda majira ya kuvuna ikikaribia, maandiko yanasema hao walikuwa wanavamia na wanaharibu kila kitu, mpaka maandiko yanasema so Israel was so impoverished, walifanywa masikini sana, kwa sababu majira ya kupanda wakipanda au wanakuja wanaharibu. Hata maandiko isemi walikuwa inasema they came purposely to destroy. Wajua hiyo ndio kazi ya shetani. Maandiko inasema the thief comes, which is the devil, to kill, to steal and to destroy.
Walikuwa wanakuja wanaharibu kila kitu wakati wa mavuno, wakati ambao hao wamepanda, adui anainuka to destroy. Na kwa hivyo kupitia hayo maandiko yanasema Israeli wakafanyika masikini. Tupe hiyo verse. Nasema verse 6 nasemaje? Nasema maandiko yanasema Israeli wakafanyika masikini. Aha. Na kwa hivyo wakamlilia Bwana. Sasa nisome. Nasema so Israel was so impoverished. Verse 6. Oh, tusome sisi wote go. Yaani walikuwa wamefanywa masikini, si kwamba walikuwa wanatamani kuwa masikini, si kwamba walikuwa wako wana bidii, lakini sababu ya mkono fulani ambao ulikuwa juu yao, ulikuwa ambao ni mkono ambao unafanana kama hawana uwezo, ukawafanya wakuwe masikini. Na kwa hivyo ule umasikini, unaona hiyo, they were so, ukiona so impoverished na 5 ikuambia walikuwa wamefanywa masikini sana. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakafanya jambo, they cried unto the Lord. Ndio nikwambia inahitajika mtu ambaye atasimama kwa nafasi amwite Bwana ili neno la Bwana litimie. Sema amen. Ndio nikakwambia ilichukua Danieli kumuita Bwana ndio Bwana ahakikishe neno lake limetimia. Iliwachukua Waisraeli kumlilia Bwana, ndio Mungu akasema nimesikia kilio chenu, na akaondoa Misri. Hata kama neno la kinabii limesema wakati umefika, but there was no one to stand in the gap. Na kwa hivyo hapa maandiko yanasema for 7 years and a great affliction, mpaka they cried unto the Lord. Walipomlilia Bwana, waliposimama kwa nafasi kumuita Bwana, maandiko yanasema Mungu akajibu. Sikia, kila mara ukichukua nafasi ya kumuita Bwana, Bwana husikia, na akisikia hanyamazi, anatenda jambo. Kile na kushawishi ni kwamba ni kumuita Bwana kwa bidii mpaka itike. Usimuite siku mbili na ukate tamaa. Sikia baba akisema aliomba, aliomba na akasema hakuomba wakati mara moja. Hiyo gorila hakwenda mara moja mpaka Mungu akamuongelesha. Na kwa hiyo tunaambiwa wana wa Israeli wakamuita Bwana sababu walikuwa wamekuwa kwa masikini ambao haiwahusu. Walikuwa wamefinyiliwa, wamehangaishwa. Na Mungu akatuma malaika. Next verse. Mungu akatuma malaika. Kisha Mungu it came to pass when the children of Israel, right? Akatuma malaika. Kisha akatuma nabii. Na nataka hii jambo ambayo maandiko yanasema Mungu akatuma malaika, akatuma nabii. Na kuna verse napenda inasema verse 13, peleka verse 13. Kuna ujumbe ambao acha tuanze verse 12 ndio tupate vizuri. And the angel, let's go. Kila mtu hapa kwa screen. Turudie tena sisi wote hapo nyuma, kila mtu participate. And the angel of the Lord appeared unto him and said unto him. Malaika akamtokea kwa Kiswahili akamwambia, Bwana yuko na wewe, ewe jemedari, ewe shujaa mkubwa, Bwana yuko na wewe. Sikia, hebu tusome next verse alafu turudi. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana ako pamoja, tunaweza tukaona hapo nyuma, tunaweza ona kwa Kizungu ndio kubwa, kwa Kizungu ndio kubwa. Gideon said unto him, O Lord my Lord, if the Lord be with us, why then has all this happened unto us? And where are all the miracles which our fathers talked about us about, saying, did not the Lord bring us from Egypt, out from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us unto the hands of Midianites. Next verse, verse 14.
Then the Lord and said,
Go in this might of yours, and you shall save Israel from the
tuanze hapo tena, and said to him, go.
In this might of yours, and you shall save Israel from the hands of the Midianites. Have I not sent you?
Sawa, kirudisha verse 2. Maandiko inatuambia verse 2 kwamba malaika akamtokea Gideon wakati ambao anatengeza ngano akajifiche, wakati ambao anatayarisha kile kidogo afiche, ile ingine isije ikiharibiwa, at least akuwe na kasehemu. Kwa hivyo kwa mind yake anajua wakati wote tutavamiwa na hii itaenda, lakini acha nifiche sehemu kabla ijakuja. Lakini malaika anamtokea na ujumbe ambao ni tofauti, anamwambia wewe ni shujaa. Anamwambia Bwana ako na wewe, Bwana ako na nyinyi, anako na wewe, wewe shujaa. Ayayayaya. Gideoni akashangaa, akamwambia utanihitaje shujaa na mimi najitayarisha nikakimbie nijifiche? Utasemaje Bwana ako na sisi na aliyeko ifanani? Sikia, nimekuja kuambia wewe ni shujaa hodari. Nimekuja kuambia hata kama ufanani, wewe ni shujaa mkubwa. Akamwambia Bwana utasemaje ako na sisi? Akamwambia kama Bwana ako na sisi, kwa nini haya yametutendekea? Sikia mpendwa, nimekuja tujiangalie, tujiulize maswali fulani kwamba kwa nini haya yanatendeka kama Bwana ako na sisi, kama Bwana ako na wewe na kweli ako na wewe, then kwa nini haya yanakufuata? Kwa nini aibu inakufuata? Kwa nini mambo mengine mazito yamekufuata? Kwa maana ni baada ya kuangalia maswali. Usikae useme niko na Mungu na ionekane. Ni vizuri kujiuliza maswali. Sema amen. Why has this befallen us? Kwa nini bado nang'ang'ana kama Bwana ako na mimi? Kwa nini bado haya mambo yananiandama? Kwa nini mambo inafanana laana yananiandama kama Bwana ako na mimi? Maandiko inasema 2 Kings, 2 Samuel, sorry, chapter 21. Daudi in verse 1, David inquired of the Lord. Kwa maana kulikuwa na kiangazi miaka mitatu inafuatana. Daudi akamuuliza Bwana, kwa nini? Why? Lakini wapendwa, tunakaa bila kujiuliza. Hata kama mambo tuko sawa, hata kama mambo hayako sawa, ni vizuri kumuuliza Bwana, why and how do I solve it? Usikae mahali ambapo kama wale wa dini. Najua nikuambia siku moja mtu angetumana prayer request kwa dini, na unaona pastor amesimama anasema fulani fulani ni mgonjwa, tuendelee kumuombea. Nilikuwa natarajia pastor amuombee tukisikia, ndio kesho alete ushuhuda, lakini anasema tuendelee kumuombea na hatutamuombea, inaisha hivyo. Lakini sisi hatutakaa hivyo, tutaangalia yale ambayo hayafai na tuombe, tumuulize Bwana, what do we do with it? Amen. Na kwa hivyo nasikia ina ni story kidogo nisaidie. Na kwa hivyo maandiko inasema baada ya kuuliza why has all this befallen us, Mungu akaja na jibu. Acha nikuonyeshe jibu sasa. Mungu akamwambia hivi, go in this mighty of yours. Ayayaya. Akamwambia enda kwa uwezo wako. Go in this might of yours. Kwa verse 14 of Judges chapter 6. Go in this might of yours. Look down and say, go in this might of yours and save Israel from the hands of Midian. Wakati amejiuliza maswali, wakati anauliza Bwana, Mungu akamwambia suluhisho iko na wewe. Kwa lugha nyingine anamwambia hii shida yote wewe ndio uko na ufunguo. Hii shida yote, haya maswali yote unauliza, wewe ndio uko responsible. Akamshangaza. Unaona ni ya kushangaza. Wewe unaomba Bwana, unamuuliza Mungu anasema wewe ndio uko na shida. Ambia jirani yako unaweza kuwa wewe ndiye shida. Ukiwa hujui na uko very innocent. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia hii shida yote ni wewe uko responsible. Na akamwambia sababu najiuliza hayo maswali, go in this mighty of yours. Angalia, tupe Kiswahili.
Anamwambia there is a mighty of yours in you which you have never known. Kuna uwezo mkubwa nimewekeza ndani yako. Anamwambia nenda kwa uwezo wako huu, si kwa uwezo wangu, si kwa uwezo wa Mungu. Ambia jirani yako kuna uwezo wako, kuna uwezo Mungu amewekeza ndani yako.
Uwezo
Akamwambia go in this mighty of yours. Gideoni akamwambia hivi, maandiko yanasema nenda kwa uwezo wako mkuu, ukawaokoa Israeli kwa mkono wa Midiani. Je, si mimi nimekutuma? Sikia mpendwa, acha tuone next verse, alafu nikwambie jambo. Maandiko inasema akamwambia go, want to go.
utaokoa Israeli.
Hapo hapo. Acha tuangalie mambo mawili. Maandiko imetuambia in chapter 6, so the Midianites impoverished Israel. Si ni kweli? Wamidiani wakawafukarisha kwa sababu wana sabotage everything. Na kwa hivyo hiyo ikaumbika in the mind of everybody we are poor. Ikaumbika kwa hii kabila ama kwa hii jamaa wakafanyika masikini.
Sawa.
Na kwa hao hii ya Gideoni wakawa ndio masikini kabisa wa Israeli. Na kwa hivyo, kwa hiyo hali wamejua na imeumbika kwa mioyo yao kwamba ni masikini na ni masikini kabisa jamii yao. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia na isitoshe yeye akawa ndiye alikuwa mdogo kabisa kwa hiyo jamii yao. Kwa nyumba yao ama kwa kabila yao ndio masikini kabisa, na yeye ndiye mdogo ama ndiye masikini wa masikini. Na kwa hivyo Bwana naye anamwambia hivi kwamba enda kwa uwezo wako mkuu ama kwa uwezo wako, in this mighty of yours. Akamwambia, umekosea. Sisi ni masikini kwa jamii yetu, kwa kabila yetu. Na kwa hiyo jamii yetu mimi ndiye mdogo kabisa, ndiye masikini wa mwisho. Lakini angalia hapo. Maandiko yanasema hivi, ukisoma Matthew chapter 2, maandiko yanasema you are not least among the brethren, among the princes of Judah. Anamwambia hivi, kuna kitu Yesu sorry. Kuna maandiko inasema kupitia nabii. Let me read it. Anamwambia verse 6, and thou, brethren, the land of Judah, thou art not the least among the princes. Hewa nchi ya Yudea, huu mdogo kama. Maandiko ilikuwa imesema Yesu atazaliwa Bethlehem Juda. Na kwa maana imeandikwa, ewe Bethlehem Juda, huu mdogo kama, huu mdogo miongoni mwa wakuu ama watawala, kwa maana kutoka kwako. Wajua hii Bethlehem Juda ilikuwa imeonekana ni ndogo, ilikuwa imeonekana haifai, haikuwa kwa map anywhere. Lakini nabii akaiona miaka mingi na akatabiri, akasema kutoka kwa hiyo Juda Bethlehem, hiyo ambayo itakaa ndogo, kutatokea mtu mkubwa, kutatokea gavana, kutatokea mtawala. Na anasema Bethlehem Juda, huu mdogo kamwe, kwa maana kutoka kwako kutatoka mtawala. Na mimi nimekuja kuambia hata kama unakaa uko mdogo, huu mdogo kamwe. Hata kama unaweza kuwa wewe ndio mwisho, huu mdogo kamwe. Hata kama unafanana kama umetoka familia kwa masikini, huu mdogo kamwe, kutoka ndani yako kutatoka mambo makubwa. Kutoka kwa jamii yako kutatoka watawala. Kutoka kwa maisha yako na kutoka ndani yako kutatoka mambo mazuri makubwa. Kutatoka ndoto kubwa, kutatoka biashara kubwa, kutoka kwako kutatoka watu wakubwa.
Amen.
Huu mdogo kama Gideon anasema jamii yetu ndio masikini kabisa, tumefukarishwa mpaka sisi ndio masikini kabisa.
Na isitoshe, mimi ndio wa mwisho ama ndiye mdogo kabisa wa miongoni. Angalia, hivyo ndivyo anaonekana na hivyo ndio amejiona, lakini CCTV za mbinguni zikimwangalia zinaona judge. CCTV za mbinguni zikimwangalia zinaona kiongozi shujaa hodari wa vita. CCTV, Mungu akimwangalia kulingana na kitu inaitwa mountain ama the man vile alimuumba. Sikia mpendwa, Nehemia anasema hivi, Jeremiah, sorry, chapter 1 verse 10. Kabla sijakuumba ulikuwa in my mind. Kwa hivyo kabla sijakuumba nilijua nataka kuumba mtu anafanana hivi. Before you are formed in your mother's womb. Hiyo ni kusema kabla hujaumbika, I knew you, nilikujua. Hiyo ndio neno lako kwa Bwana. Kabla Bwana hajakuumba alikujua. Alikujuaje? Alisema nataka niumbe mtu ambaye atakuwa 2026 Nyali West. Na huyu mtu nataka afanane hivi. Na kwa hiyo sababu alimjua hiyo jinsi, akamuumba jinsi hiyo unafanana. Na ndio anamwambia before I formed you in translation nzuri. Before I formed you, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. Kabla sijakuumba. Unaona? Kwa hivyo ni Mungu alimuumba. Na kabla hajamuumba ama hajaniumba hajakuumba. In your mother's womb, before you were born. Maandiko yanasema I knew you. I like the translation ambayo inasema I knew you. Nilikujua, NIV. Nilikujua. Na sababu nilikujua, hauwezi ukanielezea udhaifu wako. Mimi ndiye nilikuumba, ndiye najua udhaifu wako na uwezo wako. Mimi ndiye najua ule uwezo ambao nimewekeza ndani yako. Gideoni, unasema wewe ndiye mdogo, lakini mimi ndiye nilikuumba, najua kile ambacho nimewekeza ndani yako. Gideoni akamwambia, acha nikuonyeshe jambo hapa. Wakati anasema sisi ndio masikini kwa jamii na mimi ndio mdogo kabisa. Wakati anasema hivyo, nataka nikuonyeshe kitu. Kuna kitu baba alisema, akasema hii area wakati alikuwa anafungua, it is controlled by a power. Alisema Mshomoroni is not controlled by a boy, it is controlled by power. Na ndio maana nakwambia those are the ranks. Maandiko yanasema we wrestle against principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. Levels ziko hivyo hivyo. Kwa hivyo ile ambayo tunapambana nayo hapa si ile ya chini, ni second highest rank. Na kwa hivyo ukijua hivyo utakuwa tofauti kama utapenya. Hata nikuonyeshe jambo. Watu wengi hapa nataka nikuonyeshe hiyo ndio chukua awakening. Ukiuliza watu kama 20 hautasikia mtu ambaye ako na maono ya kununua gari hivi karibuni. Lakini by the grace of God nimekaa pande za Nyali sana kabla nikuje hapa. Kila mtu hata yule ambaye ana kila mara huwa ako na dream, I want to buy a gari. Hata yule ambaye ni oya, wengi wa hiyo maeneo. Hata wengine hawafanani. Utasikia why? So kila mara kuna kitu anaona na inaumbika. Inaumbika ndani yake. Sababu hiyo kuna kitu kimevunjika upande huo, haoni jambo ambalo haliwezekani. Lakini mara nyingi the power that controls the area inaumba kitu ambao kile inataka ifanyike. Inaumba kama ni umasikini, unakuwa umeumbika kwa mind za watu more than kile kiko kwa ground. Na hivyo hivi ndivyo ilikuwa hali. This power ilikuwa imeingia mpaka Gideoni ameona maisha yangu yote ni kwa mapanga, maisha yangu yote mimi ni mdogo kabisa kwa jamii yetu, na sisi ndio masikini. Kwa hivyo sina haja ya kuwa na ndoto ya kwenda mahali, sina haja ya kuwa na ndoto ya kufika mahali. Lakini malaika akaja akamwambia, you are a mighty man of valor. Nimekuja kuambia hauko mdogo kamwe, you are a mighty man of valor. Wewe ni shujaa mkubwa, wewe ni jemedari, wewe ni hodari. Sema amen. Mungu anamwambia Jeremiah,
Kwamba nilikujua na nilikuumba, nilikuteua, I appointed you as a prophet to the nation. Na anamwambia nilikupa, kuna kitu nilifanya. Wakati Jeremiah anasema mimi ndiye ni mdogo, hiyo that was the same thing. Anasema mimi ni mdogo, hata sijui kuongea. Anasema hajui kuongea. Mungu akamwambia, kuna kitu nilifanya ndani yako, mimi nilikuumba na kuna kitu nilifanya. Anamwambia I appointed you. Na anamwambia nilikupa uwezo, verse 10. Nilikupa uwezo wa kufanya mambo. Number one, to uproot, to pull down, to destroy, to overthrow. I give you, I have, today I put, napenda hii, napenda hii. See, today I appoint you over nations and kingdoms. Unaona hiyo? Hiyo ni sawa tuna kusema falme na mamlaka. Kingdoms to root out. Kwamba unasema uko mdogo, unasema hujui kuongea, lakini imekuweka juu ya mataifa na falme. Hii ndio hii kingdoms ni falme Kiswahili. Nimekuweka juu ya falme kuzifanyia nini? To root out, kuzing'oa, kuziharibu kwa Kiswahili, kubomoa, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza nini? Falme, tawala, nguvu ambazo zinakaa kubwa. Sikia, amwambie nimekuappoint juu ya watu wawili watatu ama watu 20 ama eneo, juu ya falme, tawala. Hizo ndizo Bwana amewekeza. Huyo ambaye anasema hivyo anasema mimi ndio hata sijui kuongea, lakini Mungu anamwambia ni mimi nilikuumba, najua kile ambacho niliweka ndani yako. Hata kama hujui, kile kinahitajika ni ufahamu kwamba Bwana ameweka mambo mengi ndani yako kuliko yale unajua. Amekuwekezea uwezo mwingi kuliko ule ambao unajisikiaga wewe wa kufanya mambo makubwa kuliko vile uliwahi fikiria. Na hiyo ndio amekuja kukumbusha leo kwamba kuna mambo makubwa anahitaji ukuwe na ufahamu amewekeza ndani yako. So Gideon anaambiwa go in this might of yours, enter kwa uwezo wako. Next verse ya Gideon chapter 6. Yeah, that is chapter 6 verse 14. Go in this might of yours. Nini kinahitajika? Maandiko inasema I will be with you, kwamba nitakuwa na wewe. Kile kinahitajika ni Bwana awe na wewe. Next verse. He said unto him, O Lord my God. Go. Verse 16. And the Lord said to him, hapo nyuma, want to go.
Surely, I said, surely I will be with you.
Akamwambia, kwa hakika nitakuwa na wewe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kile ambacho unahitaji ni Bwana awe na wewe, na Bwana akiwa na wewe vita zote utashinda. Bwana akiwa na wewe utapigana vita na utatokea kama mshindi vita zote. Kile unahitaji ni Bwana awe na wewe. Number 2. Sorry, si number 2, nitakupea numbers shujaa. Bwana akiwa na wewe. Acha nionyeshe kitu hapa kabla siendelea. Maandiko yanasema, kwa hivyo anasema sisi ni masikini. Ni kwa hivyo kwa lugha nyingine, kama Bwana atakuwa naye, ni hao na mawazo ambao yamebadilika. Kuwa aache kusema yeye ni masikini, aanze kuona vile Bwana anamwambia, aanze kujiona vile Bwana anamuona, aanze kujiona vile mbingu inamuona. Na kwa hivyo ndio that is the renewed mind. Kila mmoja wetu tunahitaji a renewed mind ili tuanze kuona mambo jinsi Bwana anaona, tuanze kufikiria kama vile Bwana anafikiria. Kwa maana hali, kuna kitu nilikuwa naelezea, the circumstances, the environment, kuna vile inatufanya tuanze kufikiria. Angalia hapa mpendwa, mtu mmoja alisema ni rahisi kutoa mtu mashambani mlete town Lakini kule kutoa ushamba itachukua muda, inaweza ikachukua miaka, lakini kumtoa itachukua siku moja. Hivyo ndivyo Waisraeli walitolewa Misri in a day, lakini the bondage was in their mind, kwamba walikuwa wamezoea kukaa kwa utumwa kiasi kwamba hata wakati freedom imekuja, sababu ile imeumbika kwa mind, they don't enjoy the freedom. Angalia hapa nikuonyeshe jambo, acha nikuonyeshe what happens. Siku moja tulipelekwa hoteli kubwa kwa huku, ilikuwa sikumbuki jina lake, na sababu we were groups, kuna vile watu wamezoea kila kitu imelipiwa, sababu ya uroho masikini, wakiona nyama choma waendi huko, hiyo ni ya wengine, na kila kitu amelipiwa, enjoy hapo. Yeye amejitenga bila kuambiwa na mtu. Naye yule anatuambia simuite, oh, maliza nitoke hapa, mimi nimechoka kuchomeka hapa. Lakini sababu iko awaya, hiyo ni ya wengine, si yake, haendi. Akiona kitu ambayo aelewi, ana avoid, anaenda zile ambazo ni cheap, lakini hiyo yote ni package yake. Sasa angalia nikuonyeshe why something has happened kwa mind yake, na hivyo inamfanya hata wanawoga. Hivyo ndivyo zile environment tawala za maeneo, they wire our mind. Tunaanza kufikiria jinsi fulani, tunakuwa colonized in a certain manner, tunakuwa tunafikiria jinsi hivyo. Lakini hivi ndivyo Bwana anatuita tuondoke, tuanze kubadilisha. Usiwe unaona kila mara umeshindwa, usiwe unaona kila mara mambo hayataenda vizuri kwako, usiwe unaona kila mara wewe ni wachi. Anza kuona kwamba Bwana hata yaweza kuinua, anza kuona hata wewe Bwana anaweza akakufanya ukawa kwa hiyo first class ya ndege. Lakini tukisema hiyo kuumbika ni ngumu. Why? The system, the power. Unaona huyu Gideon hakuwa masikini. Mungu akimtazama anaona shujaa, anaona mtu ambaye anafaa kuwa mkubwa, lakini amekuwa item wa kukimbia mapango kwa mapango, kwa sababu certain power imetenda kitu na ikaumba kitu kwa akili yake na akili ya wote kwamba nyinyi ni masikini. Ule umasikini umesababishwa na nini? Na the power that want to control imewafanya masikini na ikaumba in their mind. That acha nikwambie, mambo mengine yanatendeka, lakini kile ambacho kinakuwa kwa akili, kile kimeumbika kwa akili yako ndicho kinamaanisha zaidi. Poverty mentality ikiumbika, mentality of defeat ikiumbika, basi hiyo ndio mbaya kabisa. Mtu anaweza kuwa kwa hali fulani hapa mahali pa sawa, kwa mahali pa chini, lakini akili yako isikubali wewe you are level forever. Jua niko hapa leo, kesho nitaondoka. Jua niko hapa kwa haya majira, lakini nitaondoka, sitakaa hapa milele. Na that is the thinking. Lakini kama itaumbika ndani yetu, basi hapo ndio shida kubwa. Ndio maandiko yanasema let our mind be transformed, renewed by transformed by the renewal of our mind. What is that renewal? Ama kubadilisha nia zetu ni kuanza kujiuliza, je, Bwana, what do you want me to do? Mungu anahitaji a renewed mind, akili ambayo itaona kama itabadilika. Hii ya Gideon itoke kuona mimi ndiye wa chini na mimi ndiye wa juu. Na sasa nikuonyeshe jambo. Huyu Gideon at the end of it alifanyika kuwa a judge. Huyu ambaye anasema mimi ndiye mdogo kwa jamii yetu, mimi ndiye wa chini. Sikia, kuna Mungu ambaye anaangaliaga wale wadogo kama Jeremiah. Kuna Mungu ambaye anaona wale ambao wanasema mimi ndiye wa mwisho kwa jamii yetu, na anawatoa kwa wa mwisho, anawakufanya kuwa wa kwanza. Na mimi nasema haya majira huyu Bwana amekujilia na atakufanya kuwa wa kwanza, atakuondoa mahali pa kuwa wa mwisho akuweke mahali pa juu kuwa wa kwanza. Hata kama unakaa uko wa mwisho sahi ama uko chini, hautamalizia kuwa wa chini. Haya majira ya urejesho, nimekuja kusema Bwana atakuondoa na atakuinua kabisa. Akamtoa, akamwambia, wewe unajiuliza why?
Why are so but unasema mama akamwambia sitakuacha, sitakupungukia. Ndio maneno yako, Bwana hatakuacha, hatakupungukia. Na akamwambia nitakuwa na wewe. Go in this might of yours. Ukienda I will be with you. Nasema haya majira Bwana akawe na wewe. Haya majira yote Bwana akatembea na wewe. Kwa maana Bwana akitembea na wewe utafanya makuu hata yale ambayo uwezo wako haufanani kama unaweza. Sasa nikuonyeshe. Maandiko inasema hivi, baada ya kuambiwa hivyo akaamka kama mtu ambaye alikuwa kwa usingizi, akajua kumbe hata mimi naweza. Na maandiko ikasema hiyo yote ikamfanya sababu ya furaha, akamtolea Bwana dhabihu. Na alipotoa dhabihu akamwambia Bwana, ngojea, I want to confirm. Akatoa dhabihu. Kwa hivyo next point yetu inaanza pale sasa, unaweza ukaandika kama ulikuwa unaandika point ya leo, tutasema madhabahu, kuinua madhabahu. Akatolea Bwana dhabihu, na alipotoa Bwana akamwambia hivi, chukua ng'ombe umtoe wa pili kwa baba, ung'oe madhabahu ya Baali ambayo iko hapo. Kwa hivyo hata kabla hujaanza hizi vita, acha nikuonyeshe, vita zinapewa ushindi na madhabahu. Akamwambia kuna madhabahu, umejiuliza why? Kuna madhabahu yako responsible for your suffering. Na akamwambia ng'oa hayo madhabahu na yako kwa baba yako. Sikia, hata wengine wenu mnaniangalia, pengine jamii yako si nzuri, usiendelee kukaa pale. Wewe ndiye Bwana amekuinua kama fika, wewe ndiye Bwana amekuinua kama shujaa mkubwa. Usikuwe intimidated kwamba sijatoka jamii ama jamii yetu si nzuri sana. You are in the right place. Wewe ndiye Gideoni wa leo. Mungu akamwambia kile ambacho kimekuwa responsible, umeuliza why, ni madhabahu kwa hapo inahitaji kung'olewa. Akamwambia bomoa hayo madhabahu na umjengee Bwana madhabahu. Ndio huyo Nehemia akaambiwa nimekupea uwezo wa kubomoa. Sasa hiyo inaweza tuletea maana sasa. Ukisikia ya uwezo wa kung'oa na kubomoa, hiyo ndizo madhabahu naambiwa sasa, hizo za Gideoni. Na anaambiwa kupanda, to destroy and overthrow, kuharibu na kuangamiza. Ai, anaharibu na anaangamiza. Hiyo ni madhabahu anaambiwa ing'oe. Kisha to build and plant what? Build and plant another altar. Nimechukua Jeremiah nikaikompesi huko ili ilete maana. Na akaambiwa kwamba ng'oa madhabahu. Verse 25 nasemaje? Ung'oe madhabahu ambayo yako kwa baba yako. It came to pass the same night that the Lord said unto him, take thy father's young bullock, even the second or 7 year old, and throw down the altar. Na ung'oe madhabahu ambayo kwa baba yako ya Baali. Na anamwambia kisha uyakatekate. Kwa hivyo inaanza kwa kumaliza yale madhabahu ambayo yanapea nguvu umasikini. Kwa lugha nyingine anaambiwa huu umasikini hujatokea tu, kuna madhabahu inayopea nguvu. Hizi shida kuna madhabahu. Akamwambia angamiza yale. Akamwambia uproot. Akamwambia ng'oa. Akamwambia tupa. Akamwambia angamiza. Haribu na uangamize. Na baada ya hapo akamwambia build and plant an altar for me. In other words. Na maandiko yanakuambia baada ya Gideoni kufanya haya, sasa akaanza safari ya kukomboa Waisraeli. Akachukua watu 32,000, chapter 7. Na alipowachukua, acha nikuonyeshe. Alipochukua wale watu, Mungu akamwambia hawa ni wengi, kwamba ni wengi sana kwangu mimi kuwatumia kupea ushindi. Akamwambia waambie wale ambao wako na woga warudi. Chapter 7 verse 3 inasemaje? 1 to go.
Whoever is fearful and afraid, let him return and depart and on the mountain.
Hapo nyuma tunasoma kweli.
Maandiko yanasema next verse, verse 4 hapo nyuma ndio wasome pia. And the Lord said to Gideon, the people
I will try them.
Mungu, tukae tu hapo. Kuna mtu atasoma pale nyuma ndio aone. Maandiko yanasema baada ya kung'oa madhabahu, nataka nikupe point nyingine. Baada ya kuharibu madhabahu yale ambayo wako responsible ama yale ambayo yamesababisha washindwe, Gideoni akajitayarisha na jeshi kubwa ya kushinda vita. Na alipojitayarisha, maandiko Mungu akamwambia hao watu ni wengi, waambie wale ambao wako na woga warudi. Kwa hivyo point nyingine ni kuwa na moyo wa ushujaa. Kama Gideoni anaambiwa you are a mighty man of valor. Sema moyo wa ushujaa.
No, shujaa.
Andika being strong and courageous. Kwa kizungu being strong and courageous. Ndio hiyo the same verse Mungu anamwambia Joshua chapter 1 verse 6, be strong and very courageous. Kuwa hodari na uwe na moyo wa ushujaa. Kwa maana kama nitaleta urejesho, lazima nipate moyo wa ushujaa. Lazima nipate mtu ambaye ako strong, si mtu ambaye ako weak. Sikia mpendo, Mungu hataki mtu ambaye ni mdhaifu. Mungu kwa sikia ufalme, maandiko inasema in Matthew chapter 11 verse 12, Yesu mwenyewe anasema ufalme wa mbingu kutoka siku za Yohana mpaka wa leo unachukuliwa kwa nguvu na wenye nguvu wanautwaa. Kwamba urejesho unachukuliwa kwa nguvu, kwamba baraka zinachukuliwa kwa nguvu na wenye nguvu, only the strong. Kwa hivyo wewe lazima kuwe strong in prayer, strong in giving, strong in word, strong in faith, strong in fellowship, ili uweze kupokea ufalme, ili uweze kupokea urejesho unahitajika uhodari. Sema amen. Mungu anatafuta mtu ambaye ako na moyo wa ushujaa, si mtu mwoga. Kwa hivyo turudisha kwa baadhi yetu kule. Akasema wale ambao, akamwambia watu ni wengi na siwezi nikaleta urejesho. Sikia, ni tunaongelelea urejesho. Hao watu walikuwa wamepoteza freedom, walikuwa wamepoteza, wako mateka sana, wamepoteza kitu kwa miaka 7, na sababu urejesho unakuja, Mungu anamwambia nataka nilete urejesho, lakini nikiona woga inanizuia. Sikia, woga is the opposite of faith. Mahali ambapo kuna woga, imani inaondoka, lakini mahali ambapo kuna ushujaa na kuna moyo wa ushujaa na uhodari, hapo Bwana anapata platform ya kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Akamwambia hata kama nataka kuleta urejesho, hata kama nataka kuleta baraka, kama kuna woga siwezi. Akamwambia waambie wote ambao wana woga warudi. Sikia mpendo, sema kila woga kwa maisha yako ukufe kwa jina la Yesu Kristo.
Kila uoga kwa maisha.
Sema nitakuwa hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Wengine unaogopa, sema tuje Morning Glory, sema naogopa. Huyo woga unakufa kabisa. Nasema tuje kesha, sema ninaogopa, nitasinzia. Huyo woga uishe kabisa. Tutakuja hapa tunajiita jina la Bwana. Sema amen.
Amen.
Wakati natoa mwingine anasema naogopa uchumi utakuwaje? Woga lazima uishe ndio muone Bwana kwa maisha yako. Wengine wanasema mimi naogopa nitalala njaa maskini. Woga lazima uishe kwa maisha yako. Wengine wanasema sowing, sema naogopa nitaishiwa. Hauwezi ukaishiwa wakati umepanda. Ndio platform ya kukuinua. Sema amen.
Amen.
Akasema wote ambao wana woga, hizi vita si za waoga, waambie warudi. Maandiko yanasema 22 wakarudi, 22,000. Yaani wale wengi wakaondoka.
Wajua hata tusihesabu wengi, tuseme tuko watu 32 na 22 waondoke wabaki 10. Sio ni percentage kubwa, ni more than two thirds. Sababu a third ni 10. Almost two thirds. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakatoka wakarudi 22,000. Sasa hii inakuonyesha vile watu wanakuwa na woga. Nini ambacho imesababisha? Sikia, hawa ni askari, hawa ni jeshi, sisi sio civilians. 22,000 wakatoka, ni askari wako na woga. Sikia mpendwa, afadhali tukawa na watu wachache ambao hawana woga, sababu wale wako na woga watauzia wale wengine woga. Watakimbia wakati hawakimbizwi na chochote, na watafanya wengine waigiwa na waoga hata kama hakuna woga. Wajua, sasa nikuonyeshe jambo. Ukaona watu wameanza kukimbia hapa bila sababu, utaona wewe umeanza kukimbia. Na ukiulizwa unakimbia nini? Na unaweza umia for no reason. Why? Umeona wengine na ukaiga kwa urahisi. Kwa hivyo akaambia, waambie wale ambao wako na woga warudi. Angalia, ulimwengu wa roho haunanga ile kubembeleza. Uko ati wewe maliza woga. Mungu anasema wenye waoga hawana nafasi. In fact, maandiko yanasema nje ya wale watakuwa wanaingia mbinguni, cowards watakuwa nje. Unajua hiyo Revelation? Akamwambia wale ambao wana woga warudi. Why? Natafuta moyo wa ushujaa na uhodari. 22,000 askari ambaye ako na uniform, ambaye ako na mavazi yote ya vita, ambaye ako na provisions, wakarudi. Na wakati ambao wanarudi, Mungu akamwambia hata hao wamebaki bado ni wengi, nataka niwajaribu. Na akamwambia wapeleke kwa mto. Maandiko yasema, next verse. Akamwambia wale ambao nataka tuiangalie kwa makini na wewe. Jua napenda the way we read. Yeah. Tusome sisi wote pamoja. But the Lord said to Gideon, the people bring them down to the water and I will test them for you. Sikia. Mungu akamwambia nitakujaribia hawa watu. Mungu mwenyewe. Mungu anajua kujaribu mioyo ya watu. Wanaweza ukadanganya, lakini Bwana mwenyewe akamwambia nitakuwa. Then it will be that akamwambia wale ambao nitakwambia, then it will be that whom I will say to you, this one shall go with you. Nikwambia huyu ataenda na wewe, huyu ataenda na wewe. Na yule ambaye nitakwambia this one shall not go with you, huyo pia ataenda na wewe. Next verse. All of us go.
So he brought people down to the water and
You shall set apart by himself, likewise everyone who gets down to on his knees to drink. Kwa hivyo mark that verse. Watu wawili, kuna wale watakunywa kama mbwa na kuna wale ambao watapiga magoti. Si ni sawa? Tutaturudisha hapo ndio tuone tafsiri. Maandiko yanatafsiriwa na mengine. Next. The number of those who laughed, putting their hand to their mouth, was 300 men, and the rest of the people got down to their knees. Kwa hivyo wale ambao walilamba kama mbwa walikuwa ngapi? The number of those who laughed, putting their hand to their mouth, were how many? Kwa hivyo wamefika kwa mto, ameshika silaha na mkono mmoja na mwingine ni wa maji. Nafikiri kitambo itoke hapo ifike hapa inakuwa imeisha, so analap kama mbwa. Ni kweli. Lakini kuna mwingine amefika akasema nataka kutafuta hii chapter haraka, akaweka silaha kando na aka kneel down kabisa. Na maandiko yanasema wale, acha nikuonyeshe.
Pia jirani yako, jirani, Mungu anatestingi watu kwa appetite yao.
Jirani.
Nafikiri aliwafikisha kwa mto wakiwa na kiu. Kwa hivyo wengine silaha kando, ainame akunywe hiyo maji vizuri. Na maandiko inasema wakawa ile namba ikawa ndio nyingi wale ambao walikuwa appetite kubwa ya maji imewabeba, lakini wale wengine silaha mkono mmoja na analala pole pole akiwa maji. Akamwambia hawa ambao wamekunywa hivyo waweke upande huu, na wakawa 300. Akasema kwa watu 300 nitakupa ushindi. Basi kwa watu 300. Na hao wengine kila mtu akaambiwa arudi zake. Maandiko yanasema wakabeba vitu vyao wakarudi zao. Why? Moyo wa ushujaa. Kwa watu naomba Mungu akakuhesabu kwa hao 300. Kwa 300 ambao Bwana atainua haya majira akakuhesabu. Akipata watu 300 kwa Kenya ukahesabike mmoja wao. Kama atatafuta watu 300 Afrika yote ukahesabike mmoja wao. Hao 300 Bwana akasema itakupa ushindi. Kwa maana ndio wako na moyo ule ambao wanaangalia ushujaa. Watu 300. Watu 300. Na hao watu 300 Mungu amekuhesabu. Sikia mpendwa. Hawa watu mitihani ya Mungu ni tofauti. Hakuwapeleka pale waanze kufanya testing ya nani anajua somersault ama nani anajua kudive. Appetite. Appetite. Tukisema tunafunga na kuomba, nani ataweza hata 12 hours? Ama wengine ndio hata appetite. Wale ambao wana quality appetite. Tunaroka wengine appetite, usingizi ni mwingi. Tutaanza kusacrifice zingine. Sema amen. Sababu tunaenda mahali, sema amen. Wajua hiyo tunasema appetite. God, we are tested in our appetites. What do you love most? Akamwambia kwa watu 300 takupea ushindi. So watu ambao wako na moyo wa ushujaa, watu ambao hawana woga. Na maandiko yanatuambia hivi, wale wengine wakarudi. Na Gideoni watu 300 Mungu akampa ushindi. Acha nikuonyeshe jambo. Alipompa ushindi alifanyika hakimu ama a judge, ama huo wakati Israeli iliongozwa na judges, ama rais wa nchi ama prime minister whichever. Lakini the right word yote hiyo yote najaribu kutafsiri, alifanyika mwamuzi ama hakimu ama kiongozi. Sasa nataka tuulizane maswali mawili. Alipofanyika judge ama kiongozi wa taifa, unaona umasikini umeisha ama hujaisha? Kuna kiongozi ambaye atalia umasikini tena? Namba 2, hao watu wake 300 ambao ni amepigana nao, unafikiri alitoa jeshi kwingine ama ni hao hao? Hao ndio walifanyika viongozi na story yao pia ikabadilika. Why? Sababu walipigana, sababu walijitolea. Sikia, huu ufalme ni wale ambao wanapigana, si wa wale ambao wanakaa. Ufalme wa mbingu unachukuliwa kwa nguvu na wenye nguvu, wenye nguvu, wenye nguvu, wenye ambao wanainuka, wenye ambao ile uwezo inaanza kwa kuumbika juu ya amani kwamba mimi ni shujaa, mimi niko na Mungu mkubwa, na unatembea na unachukua hatua ukiwa unajua Bwana ako na wewe, na unapigana vita ukiwa unajua hata kama ziko kubwa kiasi gani. Sikia mpendwa, hata kama vita zinakaa kiasi gani, kile unahitaji different mentality. If God be with you, hata maandiko yanasema hata wakiinuka, they will gather not for you, they will scatter in seven directions. Hata wakikuinukia wengi wenye uwezo kukuliko, kile unahitaji ni kuwa na Bwana na utangaze na usimame imara kwamba huwezi ukawa victim, you are a victor, na utashinda vita zote.
Amen.
Lakini haitendeki tu automatic, inachukua watu. Kitu ya kwanza, different ama different mentality. Number 2, kuharibu madhabahu ambayo uko responsible na kuchukua hatua ukiwa na moyo wa ushujaa. Mara nyingi kule kushindwa kunaanza kwa mioyo yetu. Shetani akihakikisha ameattack our mind defeat, kisha inakuwa ni rahisi.
Kushindwa, lakini nimekuja kuambia haijalishi level yako, hata kama unakaa mdogo kama Gideon. Maandiko inasema kwa Mungu kuna vyombo vingi, lakini kile ambacho kinajitakasa, hata kama kinakaa kidhaifu, hata kama ni chombo kidhaifu, Mungu anakitia nguvu, ama kinakuwa fit for master's use. Na kama ni Bwana anakitumia, anakitia nguvu ndio kitumike. Kwa hivyo kile unahitaji ni kumwambia Bwana, hata kama nasikia niko mdhaifu, nitie nguvu. Bora uko na ule moyo wa kutamani, Bwana atakujaza nguvu zake na atakutumia, utafanyika kile ambacho unahitaji kujua. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa nataka kusema pointi zingine mbili, lakini sitazisema hizo, nafikiri tutaendelea wakati mwingine. Lakini enda ukijua kwamba the spirit of boldness, na pia ukijua kwamba haijalishi uko wapi, haijalishi kiwango chako, kile unahitaji. Pengine niongezee kitu, wakati ambao tunaongelea kuhusu madhabahu, kujenga madhabahu, raising an altar to God, destroy evil altars. Wakati ambao tunasema kupambana na nguvu zote ambazo zuia, kuna nguvu, kuna tawala ambazo zuia watu hata kupokea urejesho. Hizo zote wewe lazima upambane, na ili upambane, moyo ushujaa unahitajika. Ndio maandiko inamwambia, maandiko inasema in Daniel chapter 9, wakati alijua majira imefika na akaomba, Mungu akakuja kumwambia, kuna falme na mamlaka ambazo zinajaribu kuzuia urejesho, lakini sababu ya maombi akamwambia, sababu umeomba ni kupitia kuomba ndio aniletea ufunuo, na sababu ya hiyo maombi ya bidii ya bidii ya bidii ndio Waisraeli ukombozi wako ukafanyika. Simama kwa miguu yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, niumbie moyo ushujaa.
Baba, kwa jina la Yesu niumbie moyo
Kutoka leo nimetambua kwamba Bwana uko tayari kunitumia, kwamba ungependa kunitenda wema, nami nisaidie kutoka leo nikawa na nia ambayo ni ya Kristo, akili yangu ikafikirie kama vile Bwana anavyoniona.
kutoka leo kwamba Baba uko tayari nami nisaidie kutoka leo nikawe na nia ambayo ni
Sema kila utumwa ambao unapandwa kwa akili za watu hautapandwa kwa maisha yangu, hautapandwa kwa nia yangu. Nia yangu itakuwa huru, nitafikiria fikira za Bwana, nitaona mambo jinsi Bwana anayaona, na nitasimama imara na nitatenda mambo makuu.
nia yangu itakuwa fikiria fikira za nitaona mambo jinsi Bwana anayaona, na nitasimama imara.
Sema haya majira ya pili, napokea uwezo wa kufanya mambo makuu. Sema kila nira ambao funga nia za watu ivunjike kwa maisha yangu. Sema sitafungwa na nira ya aina yoyote kwa jina la Yesu Kristo.
Kila ya aina yoyote kwa jina la Yesu napokea uwezo wa kufanya
Napokea uwezo wa kufanyika kile Bwana aliniumba nifanyike.
Bwana ameniumba.
Sema kila udhaifu kwa maisha yangu uishe kwa jina la Yesu Kristo.
Kila udhaifu kwa maisha yangu, udhaifu
Sema kila madhabahu ambao simama kunizuia, ambao simama kunifukarisha, majira yako imekwisha. Vunjika, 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 vunjika. Sema kila madhabahu ya magonjwa uangamie, uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila madhabahu yamefuata jamii yako, majira yako imekwisha na kubomoa, bomoka, haribika, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema madhabahu maovu hauna nafasi tena. Sema nimepokea ushujaa. Sema nitainuka in the power of my mighty and do great exploits in the mighty name of Jesus. Inua sauti yako, upambane na kila mambo ambayo yanakurudisha nyuma, upambane, angamize. Tangaza majira mapya, tangaza Bwana anakupa uwezo wa kuingia haya majira. Tangaza kwamba utangojea kwa bidii, tabiri kwamba utaona neno la Bwana likitimia kwa maisha yako, utaona na macho yako kama vile Simeon aliona akasema, nimeona Bwana, macho yangu yameona wokovu. Na macho yako yataona urejesho. Uta confess with your tongue that my eyes have seen the restoration of God in 2026. Declare that you shall see it and you shall confess it in the mighty name of Jesus. Haya majira urejesho mkuu ukaja kwa maisha yako, kwa jamii yako, kwa jina la Yesu Kristo. Father, I give you glory, I give you honor, I praise your holy name. Be lifted forever. Receive all the glory. Asante kwa kuwa umetenda.
Bwana nakushukuru. Tangaza urejesho wa jamii, urejesho wa afya, urejesho Bwana hata wa biashara. Kama kuna mgonjwa kelea mkono, natangaza uponyaji kwa kila mmoja. Kila magonjwa yamesimama kama madhabahu kufukanisha na kurudisha nyuma. I rebuke it in the name of Jesus. Command every sickness die from your roots. Every attack of the enemy, your time is up. I declare deliverance. I declare freedom, healing of God in Jesus' mighty name. Restoration of God in Jesus' mighty name. Father, I give you glory. I release another miracle that anyone needs. I declare released. Natangaza milango ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya kazi funguka, milango ya baraka ya mataifa funguka kwa jina la Yesu Kristo. I thank you for it is done. Receive all the glory, receive honor and worship. Uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, ningependa uinue mkono wako na mimi nitaomba na wewe, naye Bwana atakuokoa. Huwezi ukatoka hapo kwenda jehanamu, na atakutenda wewe. Uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, inua mkono nami nitakuombea. Amen. Pengine uko pale unafuatilia online utaomba. Pengine hujaokoka unafuatilia online, sema Bwana Yesu, siku ya leo ni siku yangu ya wokovu. Karibu kwa moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Toka leo nimeokoka, nitakuishia, nitakupenda kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki, enda kanisa iliyo karibu, naye Bwana atakutenda wema. Wale tuko hapa, Bwana wabariki. Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu ni majira yako ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tunaweza tukaketi, chukua sadaka yako nzuri ambayo ni kumwambia Bwana, kutoka leo naua uoga kwa maisha yangu. Kutoka leo kila madhabahu ambao ni maovu yaishiwe na nguvu kwa maisha yangu, naye Bwana atakubariki. Chukua sadaka yako nzuri ya kumwambia Bwana, unitende wema kwa jina la Yesu Kristo. Gideoni alitoa dhabihu alipoleta ujumbe na Bwana. Wewe ungependa pia utoe dhabihu kwa jina la Yesu Kristo. Kama ufuatilia online 991070 account to M Nyali West. Kila mmoja wetu nitatarajia kusikia ushuhuda wako ya kwamba Bwana amenitendea, ameniletea urejesho. Na so we are all tithers. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi, sisi wote ni wa kumtolea Bwana dhabihu. There is no worship without sacrifice.
Jina la Yesu Kristo, naomba ubariki kila mmoja wetu na ututende wema, panue mipaka yetu, pasiwe mmoja ambaye atapungukiwa. Jinsi Bwana umetamka baraka kwa hii madhabahu, naomba kila mmoja ambaye anaabudu hapa, hizi baraka zikamwandame, utukufu ukakurudie. Kuna ambaye atakudhihaki, hakuna mmoja atapungukiwa. Sifa zote ni zako, dhabihu zetu ikakubalika haya majira, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen.
Amen.
Tolee Bwana naye Bwana akubariki. Kama kuna fungu la kumi utaleta.